Naam, kutoka Kongo hadi Uchina ambapo serikali ya Uchina imesema itaimarisha miradi ya pamoja kati yake na serikali ya Kenya kwa manufaa ya mataifa haya mawili.
Uchina imesema itatilia mkazo sekta ya elimu kuhakikisha mataifa haya mawili yananufaika na miradi hiyo.
Pauline Nasimiyu anayo taarifa zaidi.
Ziara ya wanafunzi zaidi ya 50 katika baadhi ya miradi ya Kichina nchini ikiwa ni pamoja na kituo cha biashara cha Global jijini Nairobi na shirika la reli ya kisasa SGR. Ubalozi huo umejitolea kuhakikisha Wakenya wanapata elimu kuhusu lugha ya Kichina na tamaduni ya taifa hilo katika nyanja tofauti za elimu. Kwa mujibu wa wanafunzi walionufaika, uhusiano kati ya Kenya na Uchina umechangia sana katika kukuza taaluma zao.
Scholarship is not something easy to get. And if you want to go study and then pay for yourself, then the school fees is quite expensive. Some of us may not be able to cater for that. But now the Chinese government has come and then they are sponsoring us, so we are grateful for that sponsorship.
We as a Kenyans, we will acquire more skills that will help us to progress in future as they have done a bit for us.
Waliongeza kwamba ziara hiyo imewasaidia kuelewa zaidi uhusiano kati ya Kenya na Uchina.
Just to have our local Kenyans seeing some of these projects and even acclimatizing to some of the Chinese culture, because in fact we went for lunch in a Chinese restaurant. Some of them were able to at least use what we call kuaizi, chopsticks. This is going to be good so that when they go to China, then they not have that culture shock. At least they are somehow prepared for that adventure in China.
A lot of the technology that we need to borrow from there, the dispatch here is very fantastic. So that technology also need to exploit it in the dispatch area too.
Pauline Nasimiyu, Dira ya Magwiji.